Serikali kwa kuleta hii bajeti kuu. La msingi ni kuisimamia na utekelezaji wa uhakika. Nipongeze sana kwa jambo lililofanyika katika kuongeza mikopo. Mikopo imekwenda mpaka bilioni 570 kwa wanafunzi. Lakini pia benki NMB imetoa bilioni 200. Kwa hiyo sasa hivi kuna karibu bilioni 770. Niombe mabenki mengine yaige mfano wa NMB, watoe michango hiyo ili taasisi hii iweze kufanya kazi vizuri, hasa katika vyuo vikuu. Lakini pia bado fedha zinahitajika. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya vyuo vikuu sio sawa na sekondari. Kule kunahitajika sana research, lakini tukijikita tu kutoa fedha ambazo zitawezesha wanafunzi wale kusoma na baadaye kupata sijui ada yao na kupata chakula haitoshi. Tunahitaji fedha zaidi kwenye eneo la research. Research, Mheshimiwa Naibu Spika, yani inaonekana kama kitu cha pembeni. Vyuo vikuu wasipofanya research au wanafunzi wakitoka wanakuwa kama wanafunzi tu wa sekondari. Yaani vyuo vikuu hapo vinaonekana kama ni high secondary school, lakini sio chuo kikuu. Kwa hiyo niombe sana serikali iangalie namna ya kupata fedha kutoka kwenye mifuko kama NSSF ili fedha ziongezwe katika eneo ya research, hasa katika hizi universities ambazo ni technical, zinafanya kazi za mikono zaidi, vitu vinavyohitaji skills. Bila research tutakuwa tumepotea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru pia serikali kwa kuona kwamba walitenga fedha kwa wahadhiri watakaokuwa wanaandika vitabu au research wapate milioni 50. Niwaombe waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wengine wanaoweza kuandika vitabu, tunahitaji vitabu vya tamthilia, tunahitaji vitabu vya hadithi, tunahitaji vitabu vya mashairi. Muandike vitabu na wizara ihakikishe hao watu wanapewa fedha. Niseme hivyo kwa sababu gani? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilisoma kitabu kimoja mpaka leo nakumbuka, nilisoma darasa la 4 au la 5. Simu ya Kifo. Nakumbuka mambo Sikonge nilikuwa sijafika. Itigi, sijui huko Tabora tulikuwa tunasikia. Yaani vile vitu vitabu ambavyo vinamfanya mwanafunzi anaweza kufikiri. Mpaka leo nakumbuka, lakini Itigi nimeiona nikiwa mtu mzima sasa hivi ndio nimeona Itigi. Kwa hiyo andikeni vitabu waheshimiwa wabunge, na waziri atoe fedha kama anavyotoa kwa wale wahadhiri ambao wanafanya research. Lakini niseme kuna hizi fedha za mradi wa HEET. Mimi niombe hizi fedha za mradi wa HEET zipo kwa ajili ya training ya wahadhiri 1000. Niombe kabisa kwenye kuchambua majina kuna malalamiko. Wanaopelekwa kusoma mara nyingi wanatoka chuo kimoja. Sasa watakapofanya huo mchanganuo wahakikishe vyuo vyote vinapata nafasi ya hiyo training, be it private university or public university, kwa sababu ni fedha za mkopo hizo. Sasa nishukuru sana serikali, wenzangu wale wabunge wa Kagera walipiga kelele sana huku na sasa wanapata campus kule Kagera. Niombe na hii iliyoandikwa Ruvuma, tupate campus Ruvuma, tupate public university. Nimeona imeandikwa kwenye vitabu, lakini nategemea tutapata hicho chuo muda unapofika, yani kwenye bajeti hii kama mlivyoandika. Jambo jingine, nije kwenye fedha zinazotolewa kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, nalisema hili kwa sababu nililizungumza wakati fulani. Sasa hivi tuna janga la kitaifa. Janga la kitaifa katika maadili. Ili liweze kupungua au kuondoka, lazima hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Mambo ya Ndani wawezeshwe zaidi. Siku moja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alizungumza kwa huzuni na hisia kali sana kuhusu maadili ya watoto wetu, lakini na wananchi kwa ujumla.
Lakini leo linalolifanya nilizungumze zaidi ni hili kuhusu namna gani wizara hizi mbili ziweze kulinda watoto katika swala zima la ulawiti. Mheshimiwa Naibu Spika, tafiti iliyofanywa na Dr. Sylvia mwaka huu Januari inaonyesha kwamba kuna watoto wanaolawitiwa 3524. Hawa watoto wanalawitiwa na kubakwa. Lakini kati ya hao watoto, watoto wa kiume 567 wanalawitiwa, watoto wa kike 70. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi baada ya miaka 30 tutakuwa na wanaume kweli nchi hii? Mheshimiwa Naibu Spika, watoto hao wanafanyiwa vitendo kuanzia primary, sekondari mpaka vyuo vikuu. Tunajenga taifa la namna gani ikiwa yani imekuwa kama ni kawaida? Leo hii mzazi anampeleka mtoto shuleni lakini ana wasiwasi. Tumejielekeza sana kwenye ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Sasa hivi nawaambieni watoto wa kiume ndio janga. Wanalawitiwa kwa kwenda mbele. Mtu mmoja alikuwa ananiambia hapo nje, ni juzi tu mtoto wake aliombwa na mwanafunzi mwenzake aende akamfanyia vitendo hivyo. Mtoto yule alivyokuwa na akili akaenda kushtaki kwa mkuu wa shule. Yule mtoto amefukuzwa shule. Waheshimiwa wabunge, niwaambieni ni janga na niwaombe hata wazazi, watoto wakirudi nyumbani, wale watoto wakirudi nyumbani sasa hivi usiseme mtoto amekuwa. Hebu tujaribu kukaa na watoto, tujaribu kuwacheki wale watoto wadogo. Sio salama, hali sio salama. Hali sio salama nchi hii jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajenga majengo yote haya, miradi ni mikubwa. Majengo ya shule, zahanati, mabarabara, maendeleo haya. Hivi hayo maendeleo atakaa nani? Maanake hawa watoto wakianza kulawitiwa hawatakuwa wanaume kabisa. Madhara ya kulawitiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tuwaambie watoto ukweli. Kwanza, sphincter muscles zinalegea. Mtoto anaathirika kisaikolojia. Mtoto anapata maambukizi ya magonjwa yote machafu hapa duniani. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Mimi niombe hizi wizara ziongezewe, yani wafanye kazi. Lakini tukisema tu, kila siku kwenye magazeti lazima ukute mambo ya kulawiti. Lakini wanaoathirika zaidi ni hao watoto. Tutakuwa na mwanamume gani? Mtu ameshalawitiwa, amefanyiwa vitendo, hawezi kuwa mwanamume rijali hata siku moja. Wanatembea wanalegea mikono, wanarusha vidole, maana yake ni nini? Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo linalosikitisha sana. Lakini jingine niombe hata hizo wizara, mambo ya ndani, katiba na sheria. Kesi hizi zinachukua muda mrefu mpaka ushahidi unakuwa haueleweki. Mtoto amelawitiwa, ushahidi upo. Mfano ni ile ya Arusha, watoto wamelawitiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiyasikia ripoti ya wale watoto 9 wa Arusha, hebu waziri akachunguze, watuambie watoto wale wako salama. Mimi nimesikia sikia tu wale watoto wameathirika. Kati ya watoto 9 sidhani kama 8 ni salama. Mheshimiwa, mimi nina taarifa, nitamwambia waziri muhusika baadaye. Sasa maana yake ni nini? Mzazi analia, lakini tayari watoto wameathirika. Ya mwisho.
Asante kwa mchango mzuri. Na kitabu hicho Simu ya Kifo, mwandishi alikuwa ni Ben Kiko. Nimeshamwita Mheshimiwa Noah Mollel, jiandae Mheshimiwa.
Naunga mkono hoja.